Jamani, hii ni miche ya parachichi, iko vizuri sana hiyo miche. Miche ya parachichi. Mimi niko Dar es Salaam hapa, nataka niibadi iwe miche ya kisasa, ndani ya miaka 3 niwe nakula matunda. Mche mmoja unaweza kununua kwa bei kubwa sana, unaweza kununua 5,000, elfu ngapi. Sasa mimi nimeona mimi hiyo pesa sina, kwa hiyo nimeenda Ilala sokoni, nimeokota miche, nimeokota mbegu, nimekuja kuzipanda kwenye hii mifuko. Mifuko nimenunua Kariakoo, nimekuja kuzipanda na nitaibadi miche. Nitakuonyesha jinsi ya kubadi miche hii. Nitaibadi, utaiona hii miche nitakavyoibadi. Hapa pia nina mafenesi hayo, hiyo miche. Huku pembeni nina miche ya mizeituni hapa nayo. Naifikiria hii miche ya mizeituni hii naweza nikaibadi nayo. Hii minne ni miche ya mizeituni, na kule pembeni nina mizeituni tena. Kwa kupanda mbegu ya parachichi ni rahisi tu, ukienda tu sokoni kama pale Ilala. Mimi unaona hizi mbegu zote hizi niliziokota pale Ilala sokoni, ziko nyingi sana humu ndani, sikuzipanda tu zote, ile nyingine nitazipanda. Mbegu la parachichi huku ndo juu. Kwa unavyoipanda, ukishaweka udongo kiasi fulani kwenye huo, unaifunika hivi, usiweke hivi. Unaona huku kuko flat, huku ndio juu, unafunika hivi. Kwa unafunika hivi. Kama hii kuko flat kunaonekana kabisa huku, unafunika hivi. Ushafunika hivyo, unajazia udongo mwingine pale juu, unakuwa umemaliza. Kwa mimi hii miche yangu nitaibadi, sio muda utaiona hii miche, nitakuonyeshea wakati mwingine hii miche mizuri sana.